Imekuwa ni siku ya kufana na furaha kwa kituo cha HOPE FM baada ya kuwasili kwa mitambo itakayowezesha kituo hicho kupanua masafa yake na hata kuongezeka kwa idadi ya wasikilizaji. Hatua ya kununua mitambo iliwezeshwa na mchango wa wafuasi wa kituo cha HOPE FM kupitia kampeni ya Rafiki Msoo. Mtazamaji, tuseme asante sana, manake tulipotoa wito huo ulitushika mkono na kusimama nasi. Leo hii tumerudi kusema asante, maana kupitia mchango wako stesheni ya HOPE FM itaweza kuwafikia wengi hata zaidi na kueneza injili ya Yesu Kristo kwa wengi.
Overjoyed. I am almost teary, but I'm really excited because we have received a couple of equipment that is going to make sure that we're in the places that we are not. And this is courtesy of Rafiki Msoo. We've gone on air every day and said, Tafadhali, Rafiki Msoo, 100 for 1 will make a difference. And indeed, 100 shillings have made a whole lot of difference. And so it's big. It's big for HOPE FM, and we want to say thank you, a very big thank you to all the Friends of Hope for their little big contribution. It's a big thing.
What we have received today, there are a number of items that we have gotten through the courtesy of Rafiki Msos, that's Friends of Hope. They decided to buy for us items to expand the territory for HOPE FM. We have received a number of items today. That's one of them is the antenna system, that are 6 bay. We have the feeder cable that are 100 meters. We have a number of jumper cables. We have a cavity, that's a band pass filter. The reason for this item is so that we don't interfere with other players in the sector with the signal. Another item that we received is the sound processor to ensure our Rafiki Msos, the signal that we deliver to the regions that we're going to cover, it's very clean and very clear.
Nashukuru Mungu sana maanake Rafiki wa Hope tangia mwaka uliopita tuliweza kuitisha msaada waweze kutusaidia kuweza kupanua pale mawimbi yetu, na hakika waliweza kuitikia mwito, wameweza akatuma hela zile kidogo kidogo tumejaza kwa pamoja, na leo hii mitambo imeweza kuingia. Tunashukuru maanake itakuwa inapanua pale masafa yetu na kuweza kufikia watu ambao labda hawajatufikia kwa muda mrefu, na vile vile unapata kwamba kuna wengi ambao tungependa kufikia na habari njema, habari ya tumaini. Kwa hivyo tuamini Mwenyezi Mungu kwamba na hivi ambao tumeweza kupata hii mitambo yote hii, tutaweza kufikia wengi zaidi na habari zake Yesu Kristo, na wengi wataweza kuokoka kuweza kupata tumaini katika maisha.
As we celebrate the next 20 years, we are really grateful. Our focus is to ensure HOPE FM is in every home in Kenya. HOPE FM is in every home across the globe. By the way, you can listen to us on our website, www.hopemediakenya.org. But locally, we design all 47 counties, every village, every home to have HOPE FM in their respective homes. So for the next 20 years, we see ourselves covering the entire country of Kenya, entire 47 counties. And we know through the continuous supports of Friends of Hope, our advertisers, our partners, our friends will be able to achieve this by God's grace.